Naacha kazi, si ndio? Naacha familia na inaathiri pia hata kipato, si ndio? Wale ambao wasubiri mwisho wa mwezi. Na sasa kama ni hivyo, kwa sadaka hiyo msijione kama mnaenda picnic. Na daima nasema safari hii yoyote mnaenda kama hii ni safari ya hija. Kwa kama ni safari ya hija lazima wewe ikufaidie kiroho. Na mnapoenda safari kama hii hakuna kitu cha pekee kitakachowapeni mafanikio. Hata mngekuwa una mfano unaweza kuwa unahitaji kule utaenda kununua na hamna kitu kitacholeta mafanikio ya safari isipokuwa kupendana. Yaani katika yote muende hii safari mkienda katika upendo. Na mimi nawaombea hivyo. Mkienda katika upendo basi yote yataenda sawa. Na safari kama hii hata kama hapa mna makundi yenu, kule lazima muwe kama kitu kimoja. Yaani hicho kitu, iwe viongozi, iwe nyinyi wengine mnaongozana. Na makundi yenu yaacheni hapa hapa. Nyinyi mnaenda kama wajumbe. Kwa hiyo na pia msijifanye nyinyi watoto wa mjini mnajua sana, siku hata kijijini yani wanajua kuliko sisi. Kwa hiyo kule muwe wapole, msijifanye mnajua. Mkienda kule mjifunze, sio mjifanye mnaenda kuwafundisha. Sijui mnaelewa eh? Yaani msende kule mwingine sisi huku ndio kwetu, sisi kwetu nini? Wewe mtoto wewe kwa Dar es Salaam siku hizi. Siku hizi jogoo la Dar es Salaam haliwiki kijijini. Sio kinyume chake. Kwa hiyo mimi nawatakieni safari njema. Mungu awalinde, awaongoze. Mimi hapa nina hela ya na hii shilingi 300,000. Lakini hii nampa mwasi, lakini kama mkihitaji kuitumia. Sio kwamba kwa sababu ipo itumike. Kama mkihitaji kuitumia, vinginevyo tutaisubiria hapa siku moja. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Safari njema na utume mwema.
Amina, wewe ubaki salama baba.
Safari njema jamani, Mungu awatangulie mwanangu. Safari njema.